Hizi siku mbili ambazo tumekuwa hapa na wadau wetu kupitia mpango kazi wa mpango wetu wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele mwaka 2021/22, kushare na wadau ni nini tumekifanya, na pia kupitia mpango wa mwaka 2022/23 kuonyesha mpango wa taifa wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele unategemea kufanya nini ili kutekeleza maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hasa pale aliposaini makubaliano ama Kigali Declaration tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2022 kwamba ifikapo mwaka 2030 Tanzania imejikomiti kwa 100% kuhakikisha magonjwa haya yametokomezwa. Sasa kama Wizara ya Afya na kama mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa haya tumejipanga kufanya nini? La kwanza ni kuhakikisha tunapata dawa za kutosha na tunagawa dawa hizi ambazo tunaziita kinga tiba katika jamii kwenye maeneo yaliyoathirika, lengo ikiwa ni kuharibu mnyororo wa vimelea vinavyosababisha magonjwa haya. Sasa hili ni la kwanza, na zaidi wizara itahakikisha hizi dawa ambazo tunazipata kutoka kwa wadau wetu, kwanza zina ubora unaostahili na pia ni salama kwa matumizi, na hili tunalifanya kwa kushirikiana na mamlaka zetu za udhibiti zikiwemo TMDA, ikiwemo mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali, na pale zinapoingia nchini tunazisambaza kwenda kwa maeneo yote yaliyoathirika ili jamii zipate. Na dawa hizi zinapofika kwenye jamii basi zitoke na zitolewe bila gharama yoyote, kwa sababu serikali imejipanga kuhakikisha magonjwa haya yanatokomezwa. Sasa dawa hizi huwa zinagaiwa kwa kina nani? Dawa hizi mpango umepanga, kuna dawa ambazo zinagaiwa kwa watoto wenye umri wa kwenda shule, ambapo ni ule umri wa miaka 5 mpaka 14, ili kuhakikisha basi tumewatibu watoto wetu, na pale watoto wetu wanapopata hizi kinga na tiba hawatoweza kurudisha ugonjwa nyumbani na kwenye jamii. Lakini pia huwa tunazigawa kwa jamii yote katika yale maeneo yaliyoathirika ili kuhakikisha kwanza mwananchi amepata kinga, na hata kama tayari alikuwa ameshapata vimelea ndani ya mwili wake, basi dawa hizo hizo zinatumika kama tiba ili kumtibia na asiendeleze kusambaza. Na baada ya hapo, kila baada ya muda fulani wa kugawa dawa, wizara huwa inapita kufanya tathmini ya kuangalia, je, tunavyokwenda ni sahihi? Kwa hiyo wakati mwingine kila tunapodawa baada ya miaka 2 ama 3 tunapita, tunachukua sampuli za damu, tunazipeleka maabara, wanaenda kufanya uchunguzi kuona je, yale maambukizi katika hayo maeneo yamekwenda chini, na kama hayajakwenda chini basi ni nini zaidi kifanyike kuhakikisha huo mnyororo wa usambazaji unakatika na maambukizi yanakuisha. Sasa kwa mwaka huu wa fedha wa 22/23 tumekuja kuwapa wadau mpango wetu, tumekuja kuwaomba tuunganishe nguvu, kwa sababu serikali kama mnavyofahamu imeinvest vya kutosha, lakini haitaki kufanya kazi peke yake, inataka kuonyesha kwamba tuko committed, tunafanya kazi kwa pamoja na wadau, na wadau waone sisi Watanzania wote ni wananchi wa moja. Kwa hivyo hapa katika kikao chetu tuko na Shirika la Afya Duniani wamekuja, ofisi yao kabisa kubwa kule Geneva wapo. Shirika la Afya Duniani ofisi ya Afrika ipo. Shirika la Afya Duniani ofisi ya country office ipo, lakini pia tuko na wawakilishi wa USAID, pia tuko na wawakilishi wa mataifa wa organizations nyingine tofauti, zikiwemo za ndani na nje kama Sight Savers, najua mnawafahamu. Yupo HKI wanamuita Helen Keller, anatusaidia sana kwenye upande wa ugonjwa wa trakoma. Wapo wengine wengi, ukiacha haya makampuni ya nje na organizations za nje, lakini pia tupo na taasisi zetu za ndani za utafiti. NIMR yupo, mamlaka zetu za dawa na vifaa tiba yupo hapa TMDA, lakini yupo pia mkemia mkuu wa serikali. Lakini pia pamoja na hao, kwa sababu dawa zetu nyingi zinatoka nje, tuko pia na Wizara ya Fedha upande wa ugomboaji, yani GIPSA, sababu ni wadau wetu sana. Mizigo yetu ikija huwa wanatusaidia kuhakikisha imegombolewa kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Na pengine ninachoweza kusema na kutoa rai ni kuwaomba wadau ushirikiano wao, kwa sababu peke yetu hatutoweza, lakini tukiunganisha nguvu tutaweza. Na wizara ipo tayari na imejipanga, na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais declaration yake aliyoiweka ya kuhakikisha Tanzania imetokomeza magonjwa haya ifikapo 2030 tunaifanyia kazi, na ni lengo letu kuhakikisha tunayatokomeza hata kabla ya mwaka 2030 ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais.
Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ni mamlaka ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Afya ambayo ina wajibu wa kusimamia ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa tatu za dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Lakini hivi karibuni pia mamlaka imeongezewa jukumu lingine la kusimamia udhibiti wa bidhaa za tumbaku. Sasa katika muktadha wa majadiliano ya kikao ambacho kinaendelea, mamlaka ya dawa na vifaa tiba ina wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia udhibiti wa uingizaji wa dawa na vitendanishi na vifaa tiba hapa nchini. Lakini wajibu mkubwa wa mamlaka ya dawa ni kuhakikisha kwamba tunaangalia zile nyaraka muhimu ambazo zinahitajika kwa ajili ya uingizaji wa bidhaa, kuhakikisha kwamba zinakidhi matakwa ya sheria na miongozo tulionayo. Lakini pia zile bidhaa zinapokuwa zimekidhi nyaraka muhimu, zinapoingia nchini katika maeneo yetu ya vituo vya kuingilia nchini, basi tuna wakaguzi wetu katika mipaka ya kuingia nchini ambao wanakagua zile bidhaa ili kuona kama zinaendana na zile nyaraka, lakini pia kuona kama zinakidhi viwango na matakwa ya ubora kisheria. Lakini pia bidhaa zile tunapokuwa tumejiridhisha kwamba zinakidhi matakwa ya sheria na miongozo tulionayo, tunaziruhusu kuingia nchini na hivyo kuweza kutumika katika maeneo yetu ya kutolea huduma za afya, kwa mfano vituo vya afya na hospitali. Lakini pia wakati hizo bidhaa zikiwa katika soko zikitumiwa na Watanzania, mamlaka ya dawa pia ina utaratibu ambao ni tunahakikisha kwamba tunafuatilia ubora wa hizo bidhaa sokoni, kwa maana ya kuchukua sampuli na kuzifanyia uchunguzi wa kimaabara kuona kama bado zinakidhi viwango vya ubora. Lakini vile vile pia tuna jukumu lingine kuhakikisha kwamba tunafuatilia usalama wa bidhaa za dawa, vitendanishi na vifaa tiba, kwa maana kuangalia kama zile bidhaa wakati zinapokuwa zinaendelea kutumika bado ni salama na haziwezi kuleta madhara yoyote kwa wananchi ambao wanazitumia. Kutokana na mifumo ambayo tumeiweka, na kwa kweli niseme tu kwamba mifumo ya muda mrefu sana ya udhibiti wa dawa, vitendanishi na vifaa tiba, naweza kusema kwa kujiamini kabisa kwamba Hali ya soko iko salama kabisa na bidhaa zinazotumika hapa nchini zilizoko sokoni na kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma ni salama kabisa na ni bora. Kwenye mkutano huu, kama taasisi ambayo wajibu wake ni kusimamia udhibiti wa usalama na ubora wa bidhaa, kwenye mkutano huu ni kuhakikisha kwamba zile bidhaa ambazo kwa maana ya dawa ambazo zinatumika kutibu magonjwa ambayo yamesahaulika, zinapoingia hapa nchini tunahakikisha kwamba ni dawa ambazo zinakidhi viwango vya ubora, ni salama, lakini pia zina ufanisi. Kwa hiyo sisi huo ndio wajibu wetu mkubwa ambao tunao katika eneo zima la kuhakikisha kwamba tuna yale malengo ya kuhakikisha kwamba nchi inaondokana na magonjwa haya ambayo yamesahaulika au NTDs.